Wakati mwaka 2023 ukielekea ukingoni, tulipata taarifa na picha nyingi zilisambaa katika mitandao baada ya lile sanamu la Shakira, mkali wa Hips Don't Lie, kuonekana katika mji wa Colombia kule ambako alizaliwa bidada Shakira. This time around, katika nchi ya Cuba kuna msanii rapper mkubwa sana kutoka nchini Marekani, and of course huyu rapper ni rapper ambaye ame make headlines katika vitu viwili tofauti, moja katika mabaya, lakini pia katika mazuri. Namzungumzia Tekashi 69. Tekashi ni mtu ambaye alikuwa hapo awali, back then, alikuwa anajihusisha na magenge ya kihalifu, and of course alifungwa na kuwekwa mahakamani, lakini baada ya kutoa ule ushahidi, ushuhuda wa kukiri kosa lake, lakini pia kuwataja baadhi ya washikaji ambao alikuwa anafanya nao, wengi walichukulia kama amewasnitch, lakini yeye alisema kwamba anajaribu kusaidia kwa sababu kama angekaa kimya na asiwataje basi wangeendelea kufanya uhalifu. Hii ilimsaidia kupunguza adhabu, ambapo alipewa adhabu ya kifungo cha nje, lakini alikuwa anaangaliwa, you know what I'm saying? Aliwekewa kile chombo cha GPS ambapo alikatazwa kusafiri kutoka nje, lakini baadaye adhabu ikapunguzwa, akaweza kuwa na safiri kikazi, sio vacation, kikazi. Tukaona ameweza kusafiri kwenda Cuba, amesafiri amekuja Africa, lakini exclusively alienda nchini Uganda ambapo alienda kushoot video yake ya Waka Waka. You know what I'm saying? Sasa Cuba wamempa heshima kubwa baada ya kile ambacho alikifanya. Katika mitaa ya Cuba kuna statue ama sanamu la Tekashi 69 limechongwa pale, na lile sanamu linamuonyesha akiwa ameshikilia vibunda. Kwa nini? Kwa sababu Tekashi alipokuwa Cuba, story ya kwanza kabisa ambayo ilisambaa ni pale ambapo alifika katika familia yenye hali duni ya hali fulani hivi ambayo sio nzuri, lakini ni familia ya wakulima na wafugaji. Alipofika pale akawaomba kulala pale kwa siku mbili, na lengo lilikuwa kushoot video yake, ambapo alitaka aonekane akishoot video katika majaluba ya mchele, lakini pia akishoot video katika mazizi ya ng'ombe na vitu kama hivyo. Baada ya pale jioni walipata chakula, na katika mitaa ya pale watu baadhi walipata nafasi ya kupewa pesa, cash dollars, you know what I'm saying? Sasa baada ya kile ambacho alikifanya, ukarimu ambao aliwaonyesha wa raia wa Cuba, wameamua kumbless na kutengeneza sanamu lake. So yeah, huu mwaka tunaenda vizuri, tunaenda vizuri bana. Tenda wema nenda zako, mambo mengine yatakuja baadaye. Hii ni Manara TV na mimi naitwa Whitney Wanda.